Na wanafunzi wa mgambo 98 Mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Ijumaa tulivu kabisa na karibu ni kujuze habari mbalimbali ambazo zinazidi kutokea katika maeneo mbalimbali, na hapa ninayo habari ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kumteua Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, akichukua nafasi ya Juma Njwayo ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Uteuzi huo umeanza jana Julai 30, 2020. Mbali na hilo, Rais Magufuli pia akiwa njiani amesikiliza kero za wananchi katika eneo la Mkuranga mkoani Pwani na amepongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kusimamia haki na amani katika eneo la Mkuranga.
Kingine ninachowaomba ndugu zangu wa Mkuranga, tuzingatie usalama wa maeneo yetu. Amani na usalama ni kitu kikubwa sana katika nchi. Bila amani, bila usalama, hata Mkuranga pasingekuwa na viwanda vingi. Viwanda hivi vimetengeneza ajira. Mkuranga ni wilaya ambayo ina viwanda vingi. Tunahitaji usalama wa nchi hii. Na ndio maana navipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama. Hata OCD nampongeza na maaskari wake kwa kuhakikisha hapa Mkuranga ni salama. Wabaya huwa tunawakaribisha sisi, kikulacho kinguoni mwako. Tunawakaribisha na hatuwaripoti kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Na ndiyo maana eneo hili lote lilikuwa limegeuka likawa maeneo la mapambano. Chini ya utawala wangu hapana.
Kuhusu jeshi la akiba, alipata mwongozo kutoka kwa Sergeant Daniel Oscar kuhusu mafunzo ya wanafunzi na pia amechangia kiasi cha fedha ili kuwapongeza wanafunzi hao.
Kwa ndugu zangu wanamgambo, mnamaliza lini? Mwezi wa 11. Mko wangapi? Mko 98. Safi kabisa. Na mafunzo yanaendaje? Mwalimu wenu yuko wapi? Uko wapi? Hebu sogea hapa bana. Una wanafunzi wangapi?
Naitwa Sergeant Oscar Daniel Mpambalioto, kaimu mshauri wa Jeshi la Akiba katika wilaya yetu ya Mkuranga. Na wanafunzi wa mgambo 98 Mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Aliyekuwa mbunge, hawa ni vijana wako, unachangia ngapi hapa? Unajua saa nyingine tuchangiane hapa hapa. Unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, kwa heshima hii kubwa ulionipa na kama ilivyo desturi, kwa heshima zote naomba nichangie hiki chote nilichokuwa nacho mfukoni hapa.
Mfukoni.
Ndio.
Haya, ni ngapi?
Asante sana.
Hebu kihesabu bana.
Haya.
Inawezekana ni shilingi 2. Na watani zangu ninyi wa Mkuranga ni ngapi?
Ni 270,000.
Ah, wewe mtu safi sana. Basi na mimi nachangia milioni 1.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.
Njoo hapa sergeant, ili siku wakimaliza wanywe hata soda, kwa sababu ulinzi ni wa kila Mtanzania. Haya, Pambalioto we mwe Mngoni. Ah, haya bana. Wangoni oye. Jeshi oye.
Rais Magufuli pia alipita na kukagua daraja la Mkapa linalopita katika mto Rufiji mkoani Pwani, wakati akitokea Masasi Mtwara kwenye msiba wa marehemu Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa.
Awi. Wa. Wa. Hapo safi kabisa. Mkapa oye. Oye. Ulinzi oye. Oye. Asanteni sana.
Daraja hilo linalounganisha Pwani na mikoa ya Lindi na Mtwara lina urefu wa mita 970 na lilijengwa na serikali ya awamu ya tatu chini ya marehemu Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa na kufunguliwa tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2003. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa Medani TV, tutazidi kukupa matukio kadha wa kadha kadri yanavyotokea katika maeneo mbalimbali. Lakini mbali na hilo, uongozi wa Medani TV unakutakia Sikukuu njema ya Idi.